Wewe ni mtaalamu unajua roadmap maana yake nini? Lini wana acquire, lini wanapanga, lini wanapima, lini wanamilikisha. Tarehe 19 ya mwezi Julai hawa wananchi wakija hapa ofisini kwangu, mwambie Bwana Rena, kitachofuata ni hatua za kisheria. Hatuwezi kuwa na watu wanakwenda kuchukua pesa za Watanzania wanasema wana viwanja. Na jana nimepita kwenye wilaya yako, kuna mabango kila sehemu, viwanja, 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 viwanja. Yale mabango yote in 7 days yote yameondoka. Kama unavyoona watu wanatoa mabango ya waganga wa kienyeji, sababu wale ni wauza ardhi wa kienyeji. Wale wote wenye kubandika mabango ndani ya 7 days, sio tu kwa Kigamboni, Kyando, Dar es Salaam nzima. Na ili agizo kwa MACL nchi nzima, mabango yote tunauza viwanja, kiwanja buku, yote hayo yameondoka. Kila mwenye viwanja vyake aje ofisini kwako. Land Development Officer wa wilaya Kigamboni akabidhi viwanja vyake pale, mimi nauza viwanja. Na wananchi wajue kwamba viwanja vyote nchi hii vya watu binafsi, vya makampuni binafsi vinauzwa ofisi ya ardhi ya wilaya. Hawa wananchi shilingi milioni 116 wamekutana na mtu anawaambia na viwanja, kumbe ana shamba alilonunua kwa utapeli, wanaenda kwenye serikali ya mtaa hawamtambui. Leo siku zimekwenda, wananchi wanadai pesa zao, pesa hakuna. Kwa mkitoka hapa mkakae na huyu bwana within leo paka Ijumaa kesho, muwe na roadmap ambayo mtashare na hawa viongozi kwamba tarehe fulani tunaenda kuacquire eneo, na kwa sababu nao wana muda mwingi sasa, na sisi tutawasindikizeni, si wadau watenda si kuona. Na hiyo acquisition LDO ahusike. Tarehe fulani utachorwa mchoro, mtachukua namba ya msaidizi wangu anaitwa Winfrida. Mkichora, mkiona mmeweza kuchora imechelewa, mpigeni simu. Sisi mchoro mpango miji unachelewa, utaidhinishwa kwa haraka. Mtaenda mtapima, mkiona mchoro upimaji unachelewa kuidhinishwa, mtamwambia utaidhinishwa. Tarehe 19 iwe tuna approved survey map, tuna form namba 19, kila mwananchi kapewa ya kwake, ameshajaza, anapambana mwenyewe na watu wa hati. Kwa hiyo sasa mambo ya kwangu hayamhusu tena kazi. Sawa sawa?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio mheshimiwa.
Haya.